Jamaa, hii ni quick video bana. So hii gari nimeuza. Yeah, inakujiwa leo. Yeah. Naweza guess nimeuza do ngapi? Nimeuza 500 bana. So tano, £500. Yeah, juu kufix ilikuwanga inakuja 1000 na hii gari nilibuy I think 1500, so ingekuja almost the same cost na car, so nimeamua tu niuze hiyo 500. Hii ingekuwa Kenya buda, hii gari unauza 2M. Unauza 2M, unaweka engine, engine ni readily available. Yeah. Na unakuwa na gari mpya bana. Yeah, but yeah, mi nauza, nisha buy gari ingine, nisha get gari ingine. Actually nime get gari exactly the same kama hii but newer. So hii ni 2011, yenye nimeget ni 2016. Yeah, so naiendea in a few days. Juu iko far sana, iko Nottingham. Nottingham ni almost 3 hours from kule mimi niko. Yeah, alafu hiyo ingine ni manual, hii ni automatic. Ile ingine ni manual, so hii hata si full automatic, hii ni semi automatic. Yeah, sikupenda hiyo gear juu ilikuwa inashinda ikichanganikiwa kila time, so ilikuwa inabidi nime adjust gear manually kila saa. Yeah, so yeah, but hii ndai generally, hii ndai ni poa sana. Yeah, siwezi complain. So nimeget exactly the same model, but around 5 years younger. Yeah, so 2016, hii ni 2011. Yeah, so ni exactly the same, hata hakuna difference. Mtashangaa mkiiona ni exactly the same, zinakaa exactly the same, hakuna kitu imechange. Ni mwaka tu, year of manufacture tu ndio the same. So hawa wasee walikuwa wanacheza wasee hizo enzi. But nitawaambia nimeibuy do ngapi, but yeah, hii inaishia. So hebu acha nichukue kwanza thumbnail hapa mbio mbio. Yeah, tupatane nikiendea hiyo gari ingine. Good morning wadau, cheki gari ya mwisho leo, I promise. Ah, hii mandizi. Gari ya mwisho leo bro. So yeah, nimeamka asubuhi leo naenda kucollect gari yangu, like gari yangu sasa, this time si rental. Yeah, however, naenda kwanza kwa rental ndio niende kwa gari yangu. So juu gari yangu na collect kwa town inaitwa Nottingham na iko like 3 hours away from me. So hiyo inaenda kwa ka mini road trip leo. Yeah, so naenda kwa hii town yangu hapa hivi nichukue gari rental yenye itanipeleka hadi Nottingham. Ningetumia train but train ni £50 na kurent gari ni £30, na mimi napenda kusave pesa, so afadhali ni rent hiyo gari for £30 kuliko nitumie train for £50. Yeah, so naishia saizi tao kucollect hiyo rental. Nitawashow ni gari gani, sijui ni gari gani. Inaweza kuwa maybe Ford Focus ama kitu kaa hiyo. Nataka kuona watanipatia gari gani this time. Yeah, sikuchagua kadudu kama last time. Yeah, so wacha tuone gari yenye nitapewa. Yeah, so yeah, patane huko. Alafu leo naenda kwa show gari yenye nimebuy. Nisha buy gari, nilibuy last week, but nimekuwa job the whole week, so sijaweza kuiendea na iko far, iko 3 hours away. Yeah, so yeah, naenda kuchukua leo and then yeah, nitawashow. Ni gari poa sana, ni exactly the same car hii yenye nilikuwa nayo but iko newer kidogo, newer kidogo. Mtaiona, sitaki kuharibu surprise. Yeah, so tupatane huko hivyo. Yeah, ndio hii nimecollect. So ukicollecting rental unachukua vida, una make sure iko kila kitu iko chonjo. Wadau, ndio hii gari nimekaa mkuokota. Exactly kaa yenye nilikuwa nayo but inakaa poa. A bit newer. Yeah, wacha napigisha tour kiasi na ngoja wenye garage wakuje wanishow, wanipatie keys na kadhalika. Ndio niwaonyeshe vipoa. Alright, cheers, thank you. Yeah, ndio ndai buda. Ndio hii ndai wadau. Yeah, ni exactly the same lakini hii man nimeipeleka test drive, ni manual ndani by the way. Let me see the gear there. Yeah, ni manual buda.
But iko chonjo. Seats ni haziko upgraded sana kama yenye nilikuwa nayo, but si mbaya, seats si mbaya generally. Yeah. Chiki juu iko fiti sana. Yes, wacha wailete alafu nitawashow ikifika home. Wadau, wadau. Hey, unaweza fikiria, unaweza dhani niko nafanya promo ya Citroen hapa hivi. So finally hiyo day imefika, ndio hii ndai yangu hapa hivi imeletwa, ndio imedeliveriwa tu sahi. Citroen C4. Hii ni Citroen C3, but ni ya 2024. Ukiona hapa inaenda MT 2024, hiyo inamaanisha ni 2024 model. Hii yangu ni ya kitambo 65, inamaanisha ni ya 2016. Yeah, but hii ndio ndai yangu sahi, so nataka kuwapeleka place tu review vipoa. Yeah, hii ilikuwa rental yenye nilitumia kuendea hii, so hii ndio imedeliveriwa sahi. Yeah, so wacha niwapeleke place tu review in detail. Yeah, so tupatane huko hivyo. Wagwan wadau, ndai ndio hii, ndai ndio hii imefika buda, ndai ndio imefika buda, cheki. So hii ni Citroen DS4. Actually, ni DS4 siku hizi inaitwa tu DS4. Wacha nitoke kwa jua. Yeah, siku hizi inaitwa tu DS4. Juu Citroen waliseparate makampuni na DS. Yeah, so unaona hii ni DS, DS Crossback DS4 65 KT 65 inamaanisha ni gari ya 2016. Unakumbuka ile yangu ya kitambo ilikuwa 2011. Yeah, but ni hii ni the exact same car, but hii ni iko na newer year. Yeah, but everything else ni exactly the same. Tires, sina spare wheel kwa hii. Niko na hii kitu inajaza, ukipata puncture ina fill tire na fluid fulani. So hiyo fluid ndio ina stop hiyo puncture. Acha nione kiliko hapa chini. Hakuna kitu hapo chini. Yeah, so hakuna spare wheel, ni kitu hii machine tu ina fill tire na fluid fulani hapo hivyo. Hii sijui ni ya nini. AdBlue. Oh, AdBlue inaikongo hapo hivyo ndani. Yeah. So yeah, ni exact, ni similar tu kabisa na ile yenye nilikuwa nayo. Katoch pia ndio haka. Hii inatoka aje? Yeah, katoch ndio haka pia standard. Yeah, exactly the same. Hakuna kitu tofauti. But gari tu ni newer, alafu hii ni manual. Yeah. Hii ni manual, so that's the only difference. And then hii kuna vile iko raised kiasi, ndio maana wanaita crossback. Hii si SUV, si four wheel drive, hata haiwezi enda off road, but wameiraise tu juu kiasi. So unaona hapa kuna space mob sana compared na ile yangu. Hebu nione hapa brake disc waliniwekea mpya, so at least tires pia waliniwekea tire mpya, but hii brand sijui, inaitwa Landsail, sijawahi sikia. 18 inch wheels. Yeah, so gari ndio hii buda. Yeah, it is time za mbele ni Comforsa. Yeah, hizo sijawahi sikia hiyo brand. Cheki hapa brake disc, waliniwekea vitu mpya mpya, vitu sawa. Yeah, so yeah, gari ni hivi, iko na hii stuff sijui inaitwa Matrix LED, something of the sort. Yeah, so basically ukidrive haichomi huyo msee mwenye ako opposite wewe. So hiyo ni poa. Hii logo inanibamba. Hii ni gari ya kitambo, hii ni gari ya kitambo, ni 2016 lakini ni brand ya kitambo kidogo. Basically hii ni Peugeot. Kenya tunasemanga Peugeot. Hii ni Peugeot. Hii ni Peugeot 308, 3008 I think, yeah. Ni the only thing wana changing ni logo, but in the same company. Hizi number plate naenda kuzibadilisha niweke vitu zingine za 3D, number plate za 3D custom. Although number plate yenyewe inakaa ni kama ni custom number plate KT65 SXX. Wasa niliza hiyo ni nini? But hii ilikuja hivi, hiyo ni number plate ya gari, so sitabadilisha, but I change tu ikue kuna kuanga na 3D huku hivi, kuna kuanga na 3D number plate inakaa ni kama ni 3D. I think nikichange nitawaonyesha. Yeah, so yeah, inakaa hivi bana, hii ndai iko chonjo. Wacha tuone engine kuna kaaje huko hivyo. Engine iko hii side ingine juu ni gari ya France, so kila kitu iko opposite opposite. So engine ndio hii bana, safi sana bro, safi sana. Cheki hadi coolant bana, coolant iko almost clear. Vitu freshi sana, freshi kabisa. Yeah, so hii ni gari ingine chonjo sana. So yeah, Ni manual. Yeah. Alafu unacheki vile hii windscreen ni refu hadi hapa. Acha niingie ndani ni washow. Yeah, hii windscreen ni refu sana. Ni kama hairline yangu. So na hairline yangu inaanza huku mwisho. Yeah, so nimenunua gari inakaa kama hairline yangu. So tunacheki hapa hivi. Hii windscreen unaweza hii extend. So kama hapa hivi na push hii mpya na push hii kitu inaitangwa aje, hii sun protector ama sijui inaitangwa aje, na ipush nyuma inafanya windscreen ikuwe extra large. So una feel ni kama unaendesha gari nje. Una feel ni kama ni convertible. Sinacheki, wacha ni show from juu. Sinacheki vile inafunika. Yeah, so windscreen ni kubwa sana. Yeah, cheki tu. Yeah, windscreen ni kubwa sana sana sana. Aka kagari ndani kako squeezed kidogo. Si kama ile yenye nilikuwa nayo, ndani iko squeezed kiasi. Hata kufungua mlango ya nyuma ni hii. Aka mlango ka nyuma ni kadogo. But mi ni mtu mdogo, so tutatoshea, mi na familia yangu tunatoshea. But ukiingia ndani space iko. Ni only mlango tu ni ndogo kiasi, so unacheki. Alafu hii kitu ina extend. Sipendi sana but inakuja na gari tu iko hivyo. Yeah, so nyuma kuna kaa hivi. Ile gari yangu niliuza sijui £500 buda. Aka logo ni nini? Nikane mwenye gari. Hata mwenye ilikuwa gari ya dem, so unaona hata aliacha ma hair clip hapa hivi. Yeah, but walipiga servicing kila kitu, naenda kubadilisha hizi ma mats. Yeah, niweke vitu zangu. Yeah. Yeah, otherwise ni gari chonjo, si gari mbaya sana. Ni manual as unaweza ona, manual kabisa. Yeah. Yeah, iko hivyo tu. So yeah, hiyo ndio the final car buda. So yeah, imekuwa long journey kutafuta gari, but finally nimepata, at least nimepata gari yenye parking sensors zinafanya kazi. Iko na hadi reverse camera hapa hivi na inafanya kazi, so hiyo ni poa sana. At least nimepata gari yenye vitu zinafanya kazi bana. So yeah, tupatane kwa next video bana. Huku UK.